Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa jukwaa hilo ndugu Ebron Mwakagenda amesema uamuzi wa maandamano hayo umetokana na maamuzi ya mkutano mkuu wa dharura uliofanyika tarehe 26 mwezi wa 9 2017 mjini Dodoma kwa kuhudhuriwa na wanachama 225 kutoka Tanzania bara na Zanzibar, ambapo pamoja na mambo mengine mkutano huo ulifanya mabadiliko ya uongozi. Amesema maandamano hayo yatakayotoa ujumbe wa kuitaka serikali kuendelea na mchakato wa katiba mpya yanatarajia kufanyika tarehe 30 mwezi huu wa Oktoba 2017, ambapo kwa ngazi ya taifa yatafanyika jijini Dar es Salaam kwa kuanzia ofisi ya Jukata Sinza na kumalizikia Mnazi Mmoja.
Hilo ndio hasa lengo la maandamano, kwamba moja, tunampongeza kwamba unafanya vizuri, kuna mambo unarekebisha vizuri, unaweka vizuri, unarejesha heshima kwenye utumishi wa umma, lakini hayo mambo mazuri yasipokuwa na msingi wa kikatiba hayaendi kokote, mkiondoka yataishia hewani. Ndio ujumbe wetu.
Aidha, ndugu Mwakagenda amesema katika ngazi ya wilaya maandamano hayo yatafanyika katika wilaya ambapo wakuu wa wilaya husika wameombwa kuyapokea kwa kuwa wao ndio wawakilishi wa rais katika maeneo yao.
Kwa hiyo tunasisitiza kwamba wananchi washiriki katika hali ya utulivu siku ya maandamano, kwa vile lengo letu ni la kizalendo na lenye manufaa kwa taifa. Tunatambua na kuenzi dhima ya wananchi kuwa ndio msingi wa madaraka yote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mkutano mkuu wa dharura wa Jukwaa la Katiba Tanzania pia ulifanya mabadiliko ya uongozi ambapo ndugu Ebron Mwakagenda alichaguliwa kuwa mwenyekiti mpya wa taifa na ndugu Musa Kombo Musa kutoka Zanzibar kuwa makamu mwenyekiti ambao wataongoza katika kipindi cha miaka 3 ijayo. Kutoka Dar es Salaam, Edward Luswaga wa ZBC.